Wa Raila Odinga ambaye ndiye kinara wa Azimio na pia chama cha ODM kuondoka kutoka siasani za humu nchini iwapo watachaguliwa kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC. Na hatua hii imetafsiriwa kama itakayobadilisha pakubwa siasa za humu nchini. Chama cha ODM kimekuwepo kwa miaka 19 sasa, na muda huo wote Odinga ndiye amekuwa nahodha. Naibu wake chamani Wycliffe Oparanya pamoja na viongozi wengine wanahoji kwamba chama kitasalia imara na kwamba viongozi waliomo wana uwezo na ujuzi wa kutosha kukiendesha chama. Anavyoarifu Alan Ochanda. Hata hivyo ni kwamba Oparanya anasema hawawezi kufutilia mbali uwezekano wa Odinga kurejea nyumbani mapema na kuwania urais kwa mara ya sita.
Macho ya kinara wa chama cha ODM Raila Odinga yanapolenga juu na kuazimia kuliongoza bara la Afrika katika wadhifa wa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AUC, mdahalo unaibuka wa mustakabali wa nyumba yake ya siasa ya miaka 19 sasa ODM. Naibu kinara wa chama hicho Wycliffe Oparanya na viongozi wengine wanashikilia kitasalia imara na wana muda kuhakikisha mihimili yake haitikisiki.
When there is change of guard, the people will be worried that will the party disintegrate. And that's why I have said that we have 1 year. Raila is not going tomorrow, he's not going tomorrow, but one next month. He has 1 year because the elections will be held in January. And if he has to take over the position, if he wins the election in January, he will take over in March next year. So we have a whole year as a party to organize ourselves, which is enough time to organize ourselves and to stabilize.
Aidha, wandani wake ndani ya Azimio pia wanashikilia kuondoka kwake hakuyumbishi merikebu yao.
Tunawahakikishia kama wanaazimio, sababu wengi mmeanza kuwa na wasiwasi ya kwamba sasa baba Raila Amolo Odinga akienda huko Ethiopia itakuwa namna gani? Mnaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba Azimio huende ikasambaratika. Leo nikiwa hapa nyumbani Kakamega, nataka niambie watu wa Western mliosimama na baba ya kwamba Azimio iko imara.
Licha ya viongozi wa ODM na Azimio kutoa hakikisho ya kuwa imara, kunao wanaohisi huenda kutokuwepo kwa Odinga kuwe na athari za kisiasa, huku wengine wakihisi ameweka msingi imara na hamna sababu ya hofu.
We have no shortage of leaders in Azimio. Leaders are there. Some will come. Azimio is still intact. So as soon as Raila decides, whichever decision he makes, I don't want to talk on his behalf, then so we will agree who takes over Azimio.
For ODM, the most likely successor who understands the ways of Raila Odinga and who can fit in the shoes of Raila Odinga is, by way of assumption, the deputy party leader, Wycliffe Ambetsa Oparanya, because of his political experience, because of his political maturity, because of his development record. Within the Azimio rank, it is almost presumed that Stephen Kalonzo Musyoka, having been a running mate and having had Raila's favor in chairing the NADCO committee, then will be the presumptive head of Azimio.
Ndani ya chama cha ODM pamekuwa na malumbano siku za awali, hasa wakati wa kura za mchujo, wawaniaji fulani wakielezea kutoridhishwa na jinsi zoezi hilo huendeshwa, huku wanaoonekana kuwa karibu na Odinga kuishia kupata tiketi za chama na hatimaye kuibuka washindi.
People who have developed their career by hanging and shouting the name of Raila Odinga as the only record of achievement in their political lives, saying in the defense of Baba, calling themselves Baba's defenders and so forth and so on, are going to have their career come to a tragic end. People are going to assess leaders based on their development abilities, based on development record, and it will also include, or rather depend on, what will be Raila Amolo Odinga's role in Kenyan politics in 2027.
Uwaniaji wa Odinga kwa wadhifa huo aidha kumevutia heri njema si tu kutoka kwa wandani wake pekee, ila pia kutoka wandani wa Rais William Ruto. Hili likitafsiriwa kama kusherehekea kuondoka kwa kizingiti cha Rais Ruto atakapokuwa akitetea muhula wa mwisho afisini, kwani sheria na kanuni za Umoja wa Afrika haziruhusu mshikilizi wa wadhifa huo kushiriki siasa za taifa lake. Oparanya hata hivyo anasema Odinga ana uhuru wa kurejea nyumbani, labda kwa kujiuzulu na kugombea urais kwa mara ya sita. Alan Ochanda, KTN News.